Anakusikiliza hivi, lakini huku yuko busy na simu na message inatumwa na received. Akisema ile mfuko, majibu hayo. Ah, majibu reply. Yaani vidole hii. Yaani kuna wataalamu Tanzania wapo. Yaani busy saa zote. Hata kutoka kanisani unauliza tumejifunza nini? Ah, leo alikuwa anaongelea kuhusu uumbaji, akawa anajaribu jaribu na lakini vitu vingine hakumbuki. Mwanangu, nyakati acha uwe na utulivu. Mungu anataka ongee na wewe. Amen. Kuna jambo jipya Mungu anataka alipande ndani ya moyo wako, lakini atalipanda kwenye utulivu. Hakuna atakayekusaidia kutengeneza utulivu. Hata wazazi, shangilie Bwana kwa ajili ya wazazi. Maana kwenye nyumba nyingi sana waga nasikia sauti za wazazi, ukipita unasikia, "Hey, zimeni TV mkalale, zimeni TV mkalale, zimeni TV mkasome." Yaani wazazi wanateseka kweli kweli. Ina maana sasa ndio hizo inatokea sasa, siku wazazi hawapo, wako safarini. Mtoto mmoja nikaona sehemu fulani akaniambia, "Baba, hebu angalia hii." Mtoto mmoja akapiga simu polisi. Namba 111, mzungu akapiga simu polisi kama kuna hatari hapa nyumbani, njoni haraka. Polisi wakachukua magari yao mpaka pale. Kufika pale wanakuta wazazi. Wanauliza, "Tumeitwa hapa, kuna hatari." Sasa hatujaita mtu yoyote. Akasema, "Hapana, tumepigiwa simu, tumeambiwa hapa kuna hatari, tuje haraka." Wakasema, "Jamani, jamani wazee, mimi ndio mama, huyu ndio baba, hakuna hatari yoyote." Katoka ndani, "Mimi ndio nimepiga simu. Hapa ndani kuna hatari." Wakamuuliza, "Ni kwa nini, kuna hatari gani?" Akasema, "Hapa nyumbani mimi nimetekwa na hawa watu. Wazazi wangu wameniteka, wameninyima uhuru wangu." Wakasema, "Wamekutekaje?"